Sana. Ukiota na kasichana kwa ndoto, hiyo ni mambo yako ya maishani hapa na ya maisha yako. Lakini ukiota na kijana, kehe, ule mama Mshunami hakutabiriwa apate msichana, alitabiriwa kupata kijana. Firauni hakuwa na haja na wasichana, alikuwa na haja na vijana. Sababu ndani yetu ndio uende mbali, lazima uelewe kuna kitu kinawekwa ndani ya mtu na Jehova. Ukiona mfalme kwa nchi yote ile ndio aweze kutawala nchi, anawekagwa huyo kijana. Uthamaki ukorwo hana kimwana githĩi wa mũndũ. Kuna vita wasichana hawezi pigana. Huyu mtoto akagojeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye ni mtoto wa mfalme, na akafika mahali kupona ni shida, na alitafutiwa jawabu nchi zote dunia hii, India, hoya hoya hoya, jawabu haikupatikana. Na nikasema hivi na nitarudia, jawabu ya Kenya haiko Amerika, jawabu ya Kenya haiko Malaysia, jawabu ya Kenya haiko hiyo nchi nyingine ni gani? Haiko Germany. Nchi ya Kenya jawabu yake yote iko mikononi mwa Mungu mwenye ambaye anafanya iendelee. Haleluya!
Amen.
Haiko mikononi mwa kuzida ikichukuliwa maroni. Hapana. Sasa mfalme alipoacha Mungu akadhani ataweza peke yake, ikashindikana. Na maandiko inasema ya kwamba mtoto wake akagojeka. Na ule mtu wa ndani akigojeka, tunajuaga nini amegojeka na huku nje. Ũcio ũngĩ andũ mambe kũhĩnja mama ketiga ũguo.
No
Ndũgĩthĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũndũ ekũhĩnja make. Simsalimie mwambie kuna watu watazidi kukonda. Haleluya.
Amen.
Ukicheza na Mungu huwa unakonda, huwa unang'oka nywele. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huyu mtoto amegojeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe kaa chini tu sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kamwambia mkewe, haya haya na ajibadilishe. Mahali tumefika Kenya hatutaki hiyo roho ya kujibadilisha badilisha. You are this way today, you are this way tomorrow. Hata kanisa hii ukubadilisha kushinda ukijibadilisha. Kanisa hii huwezi kubadilishwa wakati kwako nyumba mambo ni mazuri, ndio hapa ushuhuda ni moto moto. Wakati ni kubaya unavediaga nani church? Shadrach, Meshach na Abednego waliporushwa kwa moto, hata hawakunuka moto. Ukiwa na Jehova unukagi mashida. Ukiwa na Jehova unukagi ati hujalipa nyumba. Ukiwa na Jehova hata ulale njaa unaamkiaga kazi ya Mungu na unaendelea. Haleluya.
Amen.
Tena niba kwa Mungu hakuna kujibadilisha badilisha hapa.
Hakuna kujibadilisha badilisha.
Bwana asifiwe. Mke wa Jeroboamu akaambiwa na Jeroboamu, ujibadilishe wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Anapojibadilisha afanye nini? Maana inasema ya kwamba toa mkononi mwako, toa mikononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali ukamwendee, naye atakwambia kijana atakuwaje. Angalia sasa huyu mfalme. Huyu ni mfalme wa mahongo. Tena nipa kuna wafalme wa mahongo hongo.
Kuna wafalme wa mahogo.
Mfalme wa mahongo. Kuoga, kuhoga, kuhoga. Badala atengeneze hiyo barabara, atengeneze ile hospitali ziangaliwe. Ukiona huyu akona uwezo wa kusema bibi yake abebe tu makeki, tu mikate na mtungi wa asali. Hii ni mambo ya kitambo sana, lakini hapa Kenya tayari tunaiona sasa. Kuna wafalme waaminiki Mungu wanadhaniki pesa ndio kila kitu. Haleluya. Kuna watu chache kama hiyo wajuaji ya kwamba kuna njia za Mungu za kufanya kazi. Watu wengi unajua kuna mtu anakujaga hii church ndio siku moja asaidiwe. Ati akiwa mwisho anatupimia ni aje tutawanaizi mambo yake tumkute kwake. Shauri yako mtu wa Mungu. Ukija na hiyo nia, utajipata katika shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapa hatuongeagi ati tuzile tukipitia neno huko ndio tufurahishe mtu. Hapana. Ukweli useme ukuwe ukweli. Uumize lakini uponye. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliambiwa abebe hiyo aende kwa mnabii. Haleluya. Aende kwa mtumishi yule. Haleluya. Ndio akajue mambo ya mtoto itakaaje. Tena neighbor, tunajua mambo ya mtu leo.
Najua mambo ya
Hata kama ni mfalme mwenyewe tuko naye na watu nchi nyingine, sababu inasikiliza kwa mbali, hasa hapa Kenya. Leo ndio tunajua destiny ya Kenya. Haleluya.
Kenya is growing. It is going to another level. Hallelujah.
Amen.
Haitaenda na micheko. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia akafanya hivi mkewe Yeroboamu, akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona, hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Si unaona ni mtu ni mnabii, macho yake ilikuwa imepofuka. Alikuwa mtu amezeeka sana, lakini kuzeeka kwake hakuzuia aone mambo, hakuzuii Mungu amuongeleshe, hakuzuii wapelekane na Jehova. Haleluya!
Amen.
Dunia hii, ngoja niwaambie, kuna watumishi wengi duniani, lakini mjuage kuna manabii wa Jehova ambao huongea na Mungu wana. Bwana asifiwe. Ule Mungu alituongeleza wakati wa election, huyo ndiye bado tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule Mungu aliongea atakuinua siku moja ukuwe Emanueli. Siwache haraka na mambo mtu wangu. Siwache tu kujidanganya. Siwache tu kupewa tumakeki na watu. Tumeombea hapa mtu na ukatoa ushuhuda ulimuombea. Kuna wengine ukuandama wanakuambia hiyo mafuta yote ambayo ilikuwa chini ya fulani. Utaombea sanamu, utapewa keki na mikate na utaisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hapa ya kwamba alikuwa mzee lakini bado alikuwa anaona mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu mwenye mimi aliniita na akamalizia hiyo. Mungu mwenye aliniita, aliniitanga na akamalizia hiyo. Na atabaki kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. He is the same yesterday, today and tomorrow. Haleluya.
Amen.
Pale maandiko inasema Bwana akamwambia, namshike hapa vizuri. Ule Mungu alinena wakati fulani, hata leo anaweza nena na kesho anaweza nena. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi na hivi, umwambie kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mke mwingine. Si unaona? Akiingia atajifanya mke mwingine. Kwa hivyo mnabii anaambiwa kuna mtu anakuja ni mke wa Jeroboamu, lakini wameagree na mume wake mfalme ajibadilishe. Kwa hivyo atakuja kwao kama amejibadilisha. Haleluya! Na akija ujue hivyo, na kuna mambo atakuwa amebeba. Si unaona amebeba keki na mikate na asali. Bwana asifiwe. Maandiko inasema vizuri ya kwamba kwa maana okay, itakuwa ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake akiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Si unasikia, si maneno marahisi iko na mnabii kuhusu mfalme na boma yake, sababu mfalme huwa ako na boma, bibi na watoto. Okay, boma yake huwa na bibi na watoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the moment Mungu sasa ana deal na mfalme, huwa ana deal na the whole family. Bwana asifiwe. Na niwaambie kitu moja hapa Kenya mjuaji, na msikilize hapa watu wa Mungu. Hii kanisa, tena nipa hii kanisa.
Ikanisa.
Mseme mwambie si ya Njoroge. Na niwaambie kitu kingine, usikuje hapa kama umejibadilisha. Ukijua katikati mwa wiki wewe unakuanga mwingine nje ya kanisa. Ngoja nikwambie, afadhali ukae kule kwa washirika wengine, ujiombee. Unajua pengine wewe ni mtu wa kashirika, na kuna mnabii ataalimu hapa akaongea mambo ya kuitana majina ya domestic animals, na usikie kabisa hujaacha kuitana bado mpaka leo unaitana tatu katikati mwa wiki. Siwache tu kucheza na Mungu. Wewe kuja kanisa, unajua hata ukija hapa operation, upraise, worship, utuongoze, Mungu hana lingine, atachukua tu sifa hiyo. Lakini shetani akipata ile ground ya kuoga atakuoga. Na finally hutapata uzima wa milele. Kuna watu wanakujaga hapa wanatuongoza sifa, Worship. Lakini ukirudi kusikia maisha ya huyo mtu venye iko unashindwa. Ũyũ nĩwe tũtongoragia harĩa harĩa wĩra wa Ngai nĩũranjia kũmũrema na no ũtongoragia. Tondũ nĩ mwega rĩmwe no mwena ũngĩ nĩ gĩthĩna nĩ acenjagia. Tondũ ũcio ũngĩ kana nĩ acenjagia. Toria praise and worship ũmwe kana nĩ agarũraga. Na umuulize kama anajibinduaga. Ukikasirika ukiwa nyumbani unamaliziaga kukasirika kwa namna gani? Wewe tuseme ni mama, unakaangaje na bwana yako? Bwana Yesu asifiwe. Juu dunia hii shida moja ni kukaa na watu wanajibadilisha. Tukienda plot yenye unakaa tunaweza pewa ripoti gani yako? Wewe na bwana yako mnaishi aje? Hasa uko church, wewe uko church mnaishi aje? Nitawaambia kitu moja. Afadhali ushuke kwanza utengenezwe na Mungu, ushuke tu. Hata mimi kuna wakati nilikuwa bishop, alafu nikafanyika reverend. I was a bishop, ordained bishop. But I came back to my reverency. Nikaingia kwa ofisi yangu ya reverend. Hii ni why did I nilifanya hivyo kwa nini? Sababu kiwango haikuwa yangu, ilikuwa kiwango ya kunimaliza, kazi yenye hainifai. Haleluya. Na mwenye alikuwa ameniordain alikuwa na kazi ya kutaka kunimaliza tu. Kwa Mungu unaweza itwa pastor hapa, lakini wewe uende ukae chini uone na huyu pastor, huyu pastor. Pengine ni mambo iharakishwe. Rudi na hapo chini. Unaweza itwa servant Emmanuel, lakini ifike mahali uone kama safari imekuwa ngumu, go back there. Hakuna haraka duniani. Kwanza jitengeneze. Unda roho yako. Kuna mwingine ako hii church na anaongoza sifa hapa, anaweza pewa Bible study lakini hata bitterness hajaimalizana nayo. Unajua nilipoolewa ile kitu nilikuwa nimeambiwa na mzee iko kwake hakuna anga. Nilikuta ni maogo tupu. Si ulikuta ni maogo alafu. Mbuzi hiyo nipo wakati alikuwa anaolewa aliambiwa nini na nini kiko kwao. Mzee alikuambia nini na nini kiko kwao? Alikuambia ako na plot ngapi amejenga ghorofa huwa anachukua rent. Alikwambia baba yake ni chibua wapi? Eh? Alikwambia wako na estate ngapi za kahawa? Wewe ukarudi kukuta kweli ilikuwa na kudanganya ukaingia box. Sababu uliingia box utulie hapo basi. Bwana asifiwe. Kuna watu hujibadili. Nenda umwambie Yeroboamu hiyo saba. Nenda umwambie Yeroboamu. Leo kuna sauti tunatumia mtu. Huyu ni mke wa Jeroboamu. Anaambiwa na mnabii. Kwa mlango. Nilikuwa najua unakuja umejibadilisha. Kitu iko, hatutaki kitu yako wewe. Hatutaki, ni hatutaki. Mimi napeana kitu ya kula na kunywa na Mungu. Kitu iko ni wewe mwambie bwana yako huyo mfalme niliyeinua, enda mwambie tena nipa tunatuma ripoti leo. Ni waithio sio mwena turatuma message ũmũthĩ ĩni. Na mahali ako asikie. Haleluya. Mtu amekuwa akijibadilisha asikie hivi. Jehova anatumana na anatuma mtu. Hata hii church kama kuna mtu amekuwa akijibadilisha jibadilisha jibadilisha. Kama mmekaa naye hapo chini mwambie umuthi muthenya no waku nĩ mwega ũyũ. Tondũ coke nĩ wĩcenjagia kanitha ĩno nĩ unajua pengine unakuwa unaweza kuwa hii church ndani ndio unatuchapaka bado ukiwa ndani. Wewe ni wetu mzuri tukiendelea lakini wewe ni watumagia. Wewe ni wĩcenjagia ũkanjia gũcambia kanitha na wĩ thĩinĩ wayo. Ũkũhe ũmũthĩ ĩyo ndũmake we. Leo sio ũkĩmũthĩ andũ nĩmarahĩa. Unajua kuna mtu anasema hiyo church mtu ni kama haonekanangi. Ngoja nikwambie kama uko hapa leo na uko na bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe, ni uko mwenyewe, ni uko mwenyewe kule maguta gũkũ. Mfalme Jeroboamu akitumaniwa leo na ripoti akipelekewa, gũtirĩ saitani tũratigia kĩhihio ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Nikauaulia mbali mfalme utoke nyumba ya Daudi na kukupa wewe, walakini ni wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyeshika amri zangu na kunifuata na amri zangu na kunifuata kwa moyo wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Daudi Haleluya. Hata mfalme tuko naye Kenya, si unajua huu mfalme kwenye aliutoa? Haikuwa vita kali. Hata maombi hatukuomba sana. Mungu aliulaulia yeye mwenyewe. Na kuna watu wanashinda wakisema kanisa lilifanya, lilifanya, lilikosea. Hatukukosea, sisi tulisikia Mungu. Kama tungekuwa sisi tulikosea tungeadhibiwa sana na Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema mkewe akaambiwa kwamba mume wako nilimtukuza miongoni mwa watu, kampa heshima yote. Nikaulalia bali ufalme utoke kwenye ulitoka, nikampa yeye, lakini amefanya mabaya kuliko wengine wote walikuwa wamemtangulia. Sasa kuna watu wamefanya dhambi kubwa. Oh, wewe mwere kuna andũ mehĩtie mũno thĩ ĩno. Simsalimie wewe, mwambie kuna watu wamefanya dhambi kubwa hapa. Na hizo dhambi utasikia hapa chini, utasikia hizo dhambi hapa chini. Bwana asifiwe. Ati wengine wote wamekuwa huko mbele. Alimweka Mungu mbele kwa mambo mengi, lakini huyu amemtupa nyuma na kufanya mabaya kabisa. Haleluya. Na alikuwa ameinua. Niwaambie kitu moja. Hii kanisa ukisikia umeitwa pastor nyenyekea sana. Ukisikia umeitwa pastor nyenyekea sana. Hii servant nyenyekea sana. Angalia. Mimi ile kanisa niliokokea, nilidumu huko karibu miaka 10. Karibu miaka 10. Hata kama haikufika kabisa, karibu miaka 10. From 2009 mpaka kule 2019 huko. Si miaka mingi. Hakuna wakati niliitwa semina ya viongozi nikakosa kuenda. Hakuna wakati. Bwana asifiwe. Hakuna wakati kuliitanwa nikakosa kwa kitabu ya kwa mwenyewe wako kule ndani. Hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia siku moja kwa mdomo wake, unajua mimi nafaa kuwa founder wa church, hiyo ni maongo. Ufounder hujulikanagi na mdomo, tena usoge oi. Ati ufounder, umetii nani miaka hiyo? Kanisa hii miaka hii tuko nayo ile na kitu, hii haina uwezo, saa hii haina nguvu ya hata haiwezi pewa nguvu na Mungu ya kutoa founder. Siku moja nitalea watu na nitalea watu hapa, na siku moja nitazaa mpaka mafounder wa ministry zingine wakakuwe na ministry zao. But si saa hii miaka ine nĩngirĩirie mũno kwa Njoroge ũrĩkũ njitarĩte mĩcemanio ĩigana ũgoka wamama hii church nyote nika shopping gani mlifanya mkakuja kwangu nikawarudisha nayo muende nayo kabisa na kabasha. Ndio mũndũ athiaga agathũkĩrwo nĩ mũtũrĩre warehire kĩrĩa ũthũke gũkũ Ngai wa matu. Asera. Ai, kuna mtu aliuza gari yake akaniletea pesa na ploti. Hello Emmanuel kwa Njoroge waikara kũu. Kama tangĩũria nĩa manahona gũkũ handũ ha kwamba kwaria mũno. Marehero andũ mena wheelchair maumire wheelchair-inĩ, angĩ ao sasa angĩ nako. Wengine walikuja hapa bila watoto, wengine watoto viwete na tayari wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema amefanya mabaya huyu Jeroboamu. Tena sio mwambie yule nipa Jeroboamu amekosea Mungu kabisa, mwambie hivyo. Amekosea Mungu kabisa Jeroboamu, na mkewe anatumwa. Haleluya. Na anaambiwa nende amwambie mumewe siku nzuri. Bwana asifiwe. Lakini umekosa kuliko wote walikutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine. Haleluya. Ngoja nikwambie hivi. Ukitaka kujua nchi iko na miungu mingine, mtu inaabudiwa. Mtu anajua namna gani? Mtu anajua namna gani wakati mfalme ameasi Mungu kwa nchi? Haleluya. Bwana asifiwe. Mfalme huyu alipoasi Mungu kulifanyika hivi, na alipofanya miungu zingine. Haleluya. Kulienda hivi, na sanamu zilizoyeyuka. Haya, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yako Yeroboamu. Ehe. Nami nitamtakia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba ya Yeroboamu kama mtu aondoavyo mavi, hata watakapokwisha pia. Hii mvua mliona ilinyesha juzi, kimvua kikubwa. Hii. Bwana asifiwe. Mfalme anapoasi Mungu, kuna mambo lazima itokee, mvua baya Bwana asifiwe. Na kitu inaitwa maporomoko. Bwana asifiwe. Na mambo kama hii mlikuwa mnaona ya ajali ya barabarani, na tukaomba na Mungu atatusikia na ikapungua. Bwana asifiwe. Lakini ngoja nikwambie, Kain alipomwaga damu ya Abel, Mungu hakunyamaza tu anyamaze. Kenye kilifanyika watu, kile kilisababisha maji iwe watu, barabara watu wamekufa sana, maporomoko ndio hiyo na mashida mingi. Kain alipoua Abel, Mungu hakunyamaza. He came and he asked Cain, ni nani amefanya hivi? Nini ndio amoro hayo? Ni mimi naangaliaga ndugu yangu. Kwani umenipa kazi ya kumwangalia? Aliongea vibaya. Bwana asifiwe. Aliongea vibaya. Nini kilifuata Cain after all? Is it not a curse? Is it not a curse? And I want to tell the truth. Somebody in Kenya is operating under a curse. And we cannot continue agreeing to be read with somebody having a curse. We cannot agree. If you come here with a curse, you can worship, unaweza tuongoza na worship ama na praise, but that curse itafanya uchapwe kabla jioni. Na wakati niliambia watu hapa, jitenganisheni na mambo, maana mfanye ibada, mjitenganishe. Hoi! Kuokoka ni kuzuri na kuzaliwa ndani ya wokovu ni kuzuri, lakini what about umetoka kwa baba inakaa namna gani? Wewe uko na tattoo na unakuja hapa. Usiulize hiyo neighbor kama anakuwaga na tattoo. Siulize hiyo neighbor kama ni mtu ako na tattoo ndani yake. Haya, wewe ulichomeka na jiko siku moja ukipika chapo na nao ukao kwa mgeni wewe microphone. Hiyo alama yenye hukuzaliwa nayo. Na hukuzaliwa na alama. Mungu anasaka tutoto tuzuri. Yaani ukienda pale tutoto tukizaliwa ni tunakuwa tuzuri. Lakini mistake hapa na pale ya wazazi inafanya kamechomeka, kamefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulize neighbor kama ameichomeka wakati kutoka azaliwe. Simuulize hiyo swali kama ameichomeka. Ni kama mtu akuja hapa wewe akuja hii shina na akaribia kwa madhabahu na ni mtu amenyolewa box. Ama ile inaitwa mohawk eh? Ama wewe ni mama umetahiriwa alafu kuja hapa. Ukitahiriwa kuna mambo itabidi usahau. Sababu hiyo alama umewekwa hata kuna wengine unakutaka mtu anaandika kwa bairo yake, yani mkono wake na bairo. Unafanyia mahesabu pale. Huwezi fikisha jioni kama hujagongwa. Mwili unafaa kukaa venye uliumbwa. Angalia mama watu wanaduka masikio. Mtu anaduka masikio. Mungu kwa nini? Mama ndio uliza swali. Hamjaiona kuna hii ua inaitwa jicharidi inaitwa kuna hii ua inatoaga maua marembo marembo. Inaitwa hiyo maua? Rose flower. Sinakuwaga na different colors of flowers eh? Sinakuwaga different. Kwa hiyo Mungu ni Mungu kuna mtu unaona akirembesha hiyo mti ndio itoe hiyo maua. Kwa hivyo ni nani anarembeshaga hiyo? Wamama niwaulize swali. Kama Mungu angetaka kucha zako uzaliwe zikiwa za red, alikuwa na uwezo wote. Si damu ni ya red. Kuna mtu uliona akiweka mtoto ulipozaliwa, kuna mtu uliona kwa hospitali akiwa na kibuyu akiwa ready kuweka mtoto wako damu. Unajua amezaliwa sasa kibuyu kwa hapa ya damu ya watu wengi walikuwa wametolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana angalia hiyo nipa uso na mambo yote mpaka kucha umu. Kuna kucha zingine mrefu. Hata shule tulikuwa tunaambiwa weka mikono hivi, kama hujakata unajaribu kufanya yote na meno. Na mwalimu anaona tu imekatwa na meno sababu unakaa the so. Unaona so ile so. Ni kitu ile. Mwalimu anaenda anasema kwa parade. Anaenda akipita pita. Weka mikono kidogo kuta mwingine bado hata kama anakata na mdomo hata malizia vyema. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe nimwambie neighbor jihadhari kazi in this life. Mambo kama hiyo kutahiriwa kwa mama, hiyo mambo ya tatu, mambo kama hiyo ingine wewe siondoa. Hata hamkuona juzi watoto fulani walikosa kuchukuliwa NYS sababu ya hiyo mambo. Hamukuona? Hamukuona?
It offers rejection to somebody. Na hata mjue mkihudumu hapa, uwe kuna hizo maaraba umejiweka, Shetani hata kama ni Emmanuel namna gani, he will use that to knock you. Anatumia hiyo kukugonga. Hata kama nimekupenda namna gani, umenikaribia namna gani, anapataka liko ground na atakugonga tu, roho kuliguo. Njia njema ukijua umekuwa na mambo kama hayo, mtu anakuja kwa madhabahu na sadaka apendazo na anainua madhabahu ya kucancel that, sababu utatolewa na nini na yes toka, lakini juu iliwekwa, withdraw it through sacrifice. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia hiyo nipo uone ako namna gani, kama amenyoa utu tu hapa kwa macho. Na tunanyoa utu. Utu tumekuwa tukubwa utu. Utu. Kwa nini hii kanisa ni ya roho? Dada, kwa nini hii kanisa ni ya roho? Kuna kanisa unakutaka inasemekana ni ya roho, lakini watu wamekubalishwa mwili kufanya mwili mambo yote wanataka. Huwezi inua mwili na uinue roho. Mwili unafikisha kwa mwisho. Hata mwimbaji alikuwa akaimba akasema, Roho Mũtheru ingĩra ngoro, ahenjaga ciĩga, mwako wa tene akawomora, agakwo ngĩmwe. Ukitaka roho wa Mungu aonekane mahali, lazima ushike miili ya watu kama pasta na uifinye hadi mwisho. Ngai aje kuonekana ti mwili. Hii kanisa hatukuja na kiatu. Eh? Praise God. Alafu unakuja wakati mwingine kama umechelewa. Saa hiyo tumacho hii. Na hiyo furaha iuipe amani kwang kwang kwang. Eh? Kivika hapa sababu ya heshima ya mchungaji wenu Lefred. Hapana. Hapana. Haleluya. Hapana, hapana. Ndio sababu unaona sasa kwa kanisa ni ya roho na hii jina inaonekana kabisa ni ya roho, lakini ndani hakuna kitu roho anafanya, hakuna miujiza, hakuna matendo, hakuna Mungu kuteremka na jina vaa. Hoe ni sababu mimi imeinuliwa. Na imekubalishwa kupigana na roho, roho lazima akufe sasa. Sasa watu wanabaki wakiona mashuka kanisani, mashuka. Kuna kanisa unaweza enda ushindwe kwa masikio nini kinalia huko huko karibu karibu ako hapa yake yenye amevaa huku inagongana na ya yule neighbor wakati wa sifa. We, utajiri ni hatari wakati mwingine, sababu we hujaiona kanisa linaamua kujenga mahali kwa kubatizania hapa mbele. Hujaiona? Hujaiona wazee fulani wa kanisa wanaamua kuambia pastor, huko ni mbali tunaenda kwa mto. Hey, hii mali tuko nayo kwani ya kazi gani? Tujenge kitu hapa tutakuwa tunafunika. Yaani sasa watu wanaanza kubatiziwa pale, hata kanisa ingine ikitaka kubatiza wale watu ambao ni wa hiyo level ile wanakomboa wanaleta hapo. Kwa hiyo nikwambie, kubatiza sio tu kuingiza watu kwa maji. Ukiingiza watu kwa maji wanatokaka bila pepo. Wanatokaka wakiwa wamepona. Wanatokaka bila mashida. Hiyo mashida inaanza kwa maji. Na kama maji haiendi inakaa kwa mtu. Huyo mtu ni kumaanisha atakaa na nini kwake? Atakaa na nini kwake? Sasa hiyo mapepo kenye inafanyanga ni kukaa. Hata kuna wengine wanasifanyanga swimming mpaka watu wanaenda kuswim pale watoto nini. Kuna watu wanaenda fanyaga hiyo mambo, unakuta mtu ako na swimming ametengeneza lakini inabatizianangwa. Hiyo unapobatiza watu wanapobatizwa mara moja, mbili, tatu, hizo roho kuna wakati zinafikaga zinasema, si hapa kuna kujaga watu kale katoto hakajazingirwa vizuri na maombi fungu la 10, tukapona. Tukaiba. Kataenda tu. Ni sababu ubatizo tunaenda kwa mu tero liba kwa mto yini. Simusalimie mwambie roi, mwenye mwere roi. Haleluya, tunaenda kwa mto. Bwana asifiwe. Si unaona venye watu waliondolewa kama mavi dunia hii. Na wakamwagiliwa na maji, maporomoko. Na hiyo ingine nini? Ajali za barabara. Bwana asifiwe.
Yeye afaaye Yeroboamu mjini mbwa atamula. Afaaye mashambani ndege wa angani watamula. Kwa kuwa Bwana ameninenea hilo. Si watu walikufa sana, watu wa Mungu. Hey, hiyo miaka 2 Kenya watu wamekufa. Hey. Ona mwene arĩ nĩ ndege na nyama na nyamũ we tondũ rĩu rĩ amwe rĩ we ukuona watu wanatolewa kwa mashimo fulani ama haikuwa watu, hatujaona mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo mabaya, basi ondoka urudi nyumbani kwako na miguu yako. Utakapoingia mjini huo kijana atakufa. Kwa hivyo ngoja niwaambie kitu hamjui. Sababu kuna Mungu mbinguni. Kuna mtu lazima kijana yake atakufa. Kuna mtu lazima kuinuliwa kwake kutaondoka. Nimekwambia hapo mahali. Ni nani anapewa ujumbe? Ni mke wa Jeroboamu. Anaambiwa na munabii. Wewe mwambie bwana yako, kijana lazima akufe. Ufalme lazima ukuondoke. Tena nipa kuna watu wananyang'anywa utukufu wa Mungu.
Kuna watu wananyang'anywa.
Simusalimie mwambie kuna watu wananyang'anywa.
Kuna watu wananyang'anywa.
Akadurete kiawe tena usioge kuna watu wananyang'anywa ukubwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kijana atakufa. Bwana asifiwe. Hata hii kanisa kutoka tuanze Januari nilisema mti usiozaa utakatwa. Na watu Januari walikuwa hapa na kifua, praise and worship team, watu wengine Emmanuel, nikawaambia kabla December miti izae. Otherwise inawezekano ikatwe. Nadhani haijakatwa. Watu wa Mungu toka Januari mnadhani Mungu hajakata miti? Nadhani haja. Njia njema ya kujua umekatwa ni ukiwa mtumishi, nimekulea hapa, alafu uondoke.